Ya, mimi naamini kwamba dhamira ya Simba kuna namna ambavyo wachezaji wanakuwa na ushindani mkubwa katika kikosi. Na ili uwe na kikosi bora, maana yake lazima kwenye hizi namba lazima uwe na ushindani. Yaani kila mmoja akae kutafakari kana mentality yake, kuna namna ambavyo namshawishi vipi mwalimu niweze kupata nafasi ya kucheza.
Sawa sawa.
Sio? Tunahitajika kutoka kwenye dhana ya kumtegemea mtu kwenye namba. Maana yake nini? Maana yake ili kwenda kwenye ubora, maana yake lazima ushindani uwepo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini katika upande wa Shabalala, Waswahili wanasema kwa Shaba kuna kazi. Kimsingi na mimi ninavyomjua Shaba ni mtu ambaye anayependa sana ushindani. Kwa hiyo Nouma ataleta ushindani, Shaba ataleta ushindani, kikubwa kitakachokuja kwamba maamuzi ya mwalimu nani aanze. Lakini kwenye ubora kuniuliza mimi naweza kukwambia wote ni bora. Kwa sababu naamini kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba, mimi naamini ni mchezaji bora. Uwepo wake tu katika Simba umeshawishi ubora wake, viongozi wa Simba wamuone, kwa maana wamjumuishe kwenye nini? Kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote wa Simba ni bora. Nani aanze first 11 itakuwa maamuzi ya mwalimu baada ya training yake au mazoezi yake kwenye nini? Kwenye kiwanja cha mazoezi.
Sawa sawa. Sawa. Na tukiachana na Valentin Nouma, tuliona pale nyuma ukuta wa Yeriko ukaungana na Chamou Karaboue. Watu wanasema pale bwana Simba mmepigwa pale, hamna fullback pale.
Hayo ndio maneno yenu waandishi.
Wao mashabiki.
Mwaka jana kikosi cha Simba kilichokosa ubingwa mlisema Simba mmepigwa. Lakini ndio timu ya Afrika Mashariki na pembezoni wote ukanda nini wa Sahara iliyouza wachezaji wengi na kutoa wachezaji wengi mwaka huu kwenye timu kubwa ni Simba kuliko timu nyingine yoyote Tanzania. Waandishi na baadhi ya watu msijiingize kwenye msingi.
Sasa.
Leo nitakupa mfano. Unapozungumzia Inonga Baka yuko FC Arabati. Unapokwenda kumzungumzia Isa Babaka yuko GS Kabylie.
JS Kabylie huko hatari wa matajiri wa.
Unapokwenda kumzungumzia Kanuti yuko GS Kabylie. Unapokwenda kumzungumzia Olisomba Unana yuko Qatar.
Ameenda Katari kumbe.
Unapokwenda kumzungumzia Clatous Chota Chama yuko Yanga. Maana yake katika klabu iliongoza kutoa wachezaji wengi mwaka huu kutakiwa katika timu nyingine ni Simba Sports. Kama mwaka jana mmetungiza kwenye kingi na mwaka huu mmeanza, mmepigwa, mnaanza tena eh? Si ndio?
Wanaanza wao mashabiki, sio waandishi.
Mnaanza.
Wanaanza.
Na niwaambie wana Simba wawe makini na hichi kitu. Haijawahi kutokea Simba ikafanya registration ya msajili ikawa sio bora. Kwa hiyo mimi naamini tumesajili kikosi bora.
Sasa.
Hakuna mchezaji ambaye Simba wamepigwa.
Sasa.
Leo kila mmoja uwezo ameona wachezaji wa Simba. Ndugu yangu Mpenja, kuna mtu kamuita SGR. Hasa namwambia Mpenja sio SGR, kuna mtu bana anaitwa Air Bus, Air Tanzania.
Nani? Basi. Haya Tanzania na
Kwa hiyo kulia huku inakwenda SGR ya Mama Samia, kushoto huku inakwenda Air Tanzania.
The Wing of Kilimanjaro. Nani?
Bara barua huyo bwana wewe.
Nani huyo?
Sasa 9 hapo na 10 ndo balaa.
9 nani 10 nani?
9 anatembea mtu mmoja anaitwa Mukwala.
Steve Desse Mukwala.
Hatari.
Alikosa penalti.
Kawaida. Wewe umeona kipa kenda Kongowe, penalti imepigwa Ilala ile, bahati mbaya Mungu hakutaka goli.
Anasema Garasa bwana lile hana bahati.
Leo unapozungumzia Mukwala unakwenda kuzishika roho za Waganda.
Acha bwana.
Unakwenda kuizungumzia experience ya Uganda. Timu ya taifa inahitaji the Cranes ya Uganda.
The Cranes.
Yule mwanaume amezaliwa kwenye jimbo la Jinja, ndio maasta wote wa Uganda wamezaliwa katika hilo jimbo. Juzi alichukua ngoma moja aliitingisha, akanikumbusha Edgar Davids yule.
Acha bwana, mbona mfananisha na watu wakubwa bwana. Desse Mukwala.
Alafu nikamkuta mwalimu akapiga kipenga vipi? Akamfanyia hivi, akamwambia tulia na shughuli yangu.
Mwalimu nani?
Mwenyezi Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, niendelee kunipa afya njema, kuna mambo niyaone. Baraka kaka.
Namba 10.
Hatari, kiumbe pekee kuandika rekodi kwenye ligi ya Ivory Coast.
Ndani ya miaka 30 hakuna kiumbe chochote kwenye mpira kuandika historia. Kufunga goli 12 kwa assist 9 hajawahi.
Historia gani?
Ukimsikia mtu kafunga goli 13 lakini assist hana.
Mbona nasikia Aziz alitoka kule na magoli 14.
Subutu, subutu, tafuta assist 4.
Aziz Ki.
Assist 4. Sio umeelewa vizuri?
Lakini magoli mengi.
Goli 12. Assist 9. 12 ongeza 9.
Bwana shughuli.
Huyo mwanaume ndo anatembea 10. Sasa balaa hapo katikati kwenye moyo wa timu hapa.
Ehe, hapo sasa. Yuko nani hapo?
Kuna mwanaume mmoja akicheza kama analasa, akifunga goli anachukua rasta zake anatingisha hizi. Edgar Davids mtupu.
Nani wewe?
Dibra huyo anaitwa Fernandez.
Fernandez Mavambo.
Hayo majina sio Asumani Bakari njoo. Mpira una majina yake bwana.
Majina gani eh?
Wewe mpira eti mtu anaitwa Fuso. Sina beba mizigo.
Kiungo punda.
Yule anaitwa kiungo fundi Mzamiru Yassin.
Sio kiungo punda.
Juzi mwalimu kafanya surprise moja ndani ya miaka 15 iliyopita kwenye nchi haijafanywa na mwalimu wote. Kachukua Duchu baada ya fullback ya kulia akaitia midfield ya kati pale. Hapo mwanangu anachukua anaweka anatupa. Watu wanauliza katoka nchi gani, ambao pale kijana anaitwa Duchu. Wasema sio.
Si kama Max alicheza beki, kiungo alicheza beki.
Nani kacheza beki?
Si Max pia. Hivi mjemuona full back pale namba 2.
Mwaka gani tena?
Sisi Yanga Day.
Labda Kaiga kwa sababu alianza nani?
Simba.
Mwalimu wao na Kaiga kwani? Mimi sikuangalia mechi, kuna mwalimu Kaiga? Sasa wewe shida yako ndio kuna mwalimu Kaiga.
Sina uhakika.
Wewe unasema nani tena? No, ngoja tulia kwanza. Tulimaliza moja moja hapa tu stock. Mimi sikushuhudia vitamasha vidogo vidogo, mimi nimeangalia tamasha kubwa. Kuna mtu kwani namba juu ya kawaida kaulishwa fullback? Nani huyo?
Maxi Aziz Andabwile kiungo akawekwa full back.
Kwa hiyo ndio maana kumbe walikuwa wanasubiri si tuanze waige.
Sio kwamba ni mtego ule mwingie.
Nasema walikuwa wanasubiri waige.
Sijui. Mimi sikuwa kwenye plani ya mwalimu.
Brother, nataka nikwambie kesho kutwa
Tarehe 8.
tarehe 8,
Tarehe 8 mbali, tuseme kesho.
kesho kutwa Alhamis, kinachokwenda kufanyika katika uwanja Benjamin William Mkapa, kinachokwenda kufanyika katika uwanja Benjamin William Mkapa, naamini miaka 15 mpaka 20 iliyopita watu hawajawahi kukushuhudia.
Usiniambie.
Hakuna mashindano ya FAO na Nissan Patrol. Hayapo mashindano duniani.
Una maana gani?
Kaka wale mara mbili kila mchezaji huwa anapiga kelele pilipili, huwa anaumwa pumu, huyu kifua kinampata. Hii
Wewe Kisugu utaingiza watu mchenje.
haki ya Mungu na Mungu mimi nakuapia. Kwani Alhamisi mbali?
Sio mbali.
Leo juma ngapi?
Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
Kesho? Kesho kutwa kinawaka pale.
Hauogopi ule moto ambao mmeuona juzi? Bunduki za Azizi zile, ngoli wa Mudathiri.
Kuna kiongozi mmoja wa Yanga nayo klipu kapiga kipenga kwa ndugu yake wa Zanzibar. Akamwambia muda funika.
Cha bwana, kwa kwa mbele so penalty.
Funika.
Mbona kwenu napo ilikuwa ni hivyo hivyo Kisugu?
Mpemba yule kaangalia kulia, kaangalia kushoto, tuta.
Lakini ile so penalty.
Kasema wenyewe. Brother, ukweli siku zote unachelewa, uongo unatembea zaidi. Waswahili wanasema uongo siku zote unapanda lifti, ukweli unapanda nini? Ngazi. Watanzania wanasema Simba ilikuwa kichochoroni, inahitajika kuiona Simba ile.
Ndio kaiona.
Ndugu yangu Alwatan Hamza. Sasa hivi anakubali DM, kaka mnatisha. Wanakubali wenyewe DM moja moja, taratibu taratibu.
Sasa.
Haki ya Mungu nakwambia.
Lakini Kisugu, mara baada ya mechi kuna watu wadau wa mpira wanasema kwamba namna ambavyo mlicheza kipindi cha kwanza na namna ambavyo mlicheza kipindi cha pili, wachezaji kama vile wanatumia uwezo wao binafsi, timu bado wachezaji hawajajuana, yani kiufupi timu haina muunganiko.
Wanasema wachezaji hawajajuana pale, Ahua jina lake Ahua, umesikia kaitwa Asumani. Kujuana vipi?
Asa hawajaelewana.
Nani anasema maneno hayo?
Lakini hata semaji alisema timu haina muunganiko. Ahmed Ally, msemaji wa Simba,
Nani anasema hayo? Mtazamo wao. Sasa kama timu haina muunganiko, leo juma ngapi leo?
si ndo msemaji kasema Jumanne.
Juma ngapi leo?
Kesho, kesho kutwa tukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale.
Jumatano, Alhamis.
Na TFF viingilio wameweka nabo kabisa. Wenzangu na mimi mzunguko 5,000 tu. Sasa mimi nikashuhudie pale, nikaone pale SGR huku Air basi Air Tanzania tukashindana na wale mafao.
Hatari.
Nyi waandishi semeni ukweli. Shida yenu wao kuwabeba beba, matokeo yake ndio nakupeni mabenchi kwenye mechi zao, hao mnasimama kama vile labda mechi za Mungu ibariki.
Acha bwana.
Niache nini siseme? Hamkusimama? Nyie M15 hamkusimama?
Tulisimama.
Nyie One Touch hamkusimama? Hamda usiku.
Sawa, lakini
hakuna cha sawa, hamkusimama.
Tulisimama.
Tamasha la Simba.
Tulikaa. Watu walikuwa wachache. Simba leo watu walikuwa wachache.
Luka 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 simama ka. Luka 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 simama ka. Wale hawabebeki. Mnawabeba nyinyi kutembea kwenye jua, mnazunguka nao Mbagala, mnakwenda nao feri, kwenye supu hamuitwi, mkenda uwanjani nyinyi mnasimamishwa kwenye mabenchi.
Sawa, Kisugu, ngoja.
Naona kama tungezungumzia hili, mbona likimbia kimbia hili?
Ngoja basi, turudi kwanza uwanjani kaka. Kisugu, namna ambavyo unatizama Young Africans mechi ya juzi, umesema kuwatizama, lakini namna ulivyowasikia sikia huko, najua ulikutana na watu ambao wametizama namna ambavyo walicheza South Africa, walivyocheza juzi, na wewe kikosi chako jinsi kilivyokuwa. Kwa mara ya kwanza umekitizama, lakini Young Africans haikuwa mara yako ya kwanza kuona wala kusikia kile ambacho kimefanyika. Jinsi ambavyo wameungana vile na timu yenu, msemaji anakiri kwamba timu haijaungana. Wewe huogopi?
Kuogopa nini? Unajua, ngoja nikwambie.
Kulamba goli 5.
Ngoja nikwambie. Unapokwenda kuzungumzia Simba na Yanga, unakwenda kuzungumzia dabi.
Dabi.
Ni mechi ambayo ni mechi tofauti kabisa na mechi nyingine.
Kabisa kabisa.
Nataka niwape historia fupi. Mwaka 1989. Wewe bado uko shule.
Sikuwepo, nilikuwa bado kabisa sijazaliwa.
Simba tulikuwa tutakiwa kuteremka daraja. Na dunia inajua kwamba Simba anakwenda kuteremka nini? Daraja. Lakini kwa sababu Simba na Yanga ni mechi za kitofauti, ni mechi nyingine, Yanga walilala pale kule mbele.
Sasa hiyo story niliipata.
Goalkeeper wao akiwa Saukambi, fullback akiwa John Bosco. Simba huko goalkeeper Moses Mkandawile, fullback Alapila Falpauro. Mbavu ya kushoto akaenda mwanangu Noriega Toa Amidu. Acha hapa Suleiman Matthew 4, sentafu nimemsahau. 6 kulikuwa mtu mmoja anakwenda anaitwa Aston Pardon.
Hatari.
Simba iko vizuri.
Lakini mko mnaelekea
7 kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Zigzag John Makelele. 8 kulikuwa Paul Densa Michael Paul Nylon.
Hatari.
Tuko vizuri. No, 8 anacheza mtu mmoja anaitwa Daniel Muoja. Mzee mmoja wa Afro tumchukua pamba ya Mwanza. Kwa hiyo mnapokwenda kuzungumzia mechi za Simba na Yanga, zungumzeni kwa heshima.
Lakini inasemekana kwenye mechi hiyo mtani aliwabeba ili ladha isipotee.
Ni maneno ambayo yapo. Kama wao walisema walitubeba, wewe tafuta mechi ambayo ushawahi kusikia sisi tuliwabeba.
Wale sio nyie si mmetoka kwenye tawi lao.
Nasema hivi, wewe kama unathibitisha hiyo mechi ulisikia sisi tumebebwa. Na mechi gani ulisikia sisi tumewabeba?
Sijasikia.
Kwa nini?
Kwa sababu wao wanajivunia kuwabeba nyinyi.
Wewe hujasikia Simba alitoa wachezaji?
Wapi?
Bule watatu. Kwa hapa wale.
Sijasikia bwana.
Sasa nenda katafuta story Shaban Ramadhani, Monja Aliseki na nani wale watatu walikuwaga?
Mwaka gani?
Hiyo miaka ya juzi tu.
Wacha wewe.
97 98. Shaban Ramadhani, Monja Aliseki, yuko na mchezaji watatu kidogo nimemsahau hapa.
Walikuja kuomba jana tunawaona.
Na barua, hali jamani ishakuwa ngumu, naombeni mtusaidie.
Michuano gani?
Michuano ilikuwa hii Afrika Mashariki nani ya klabu bingwa barani Afrika hii.
Acha kafu hiyo.
Wabule watatu tuliwapa. Na kwa kuonyesha hawana thamani, hawana utu kama alivyokufanyia nyinyi waandishi wa habari, matokeo yake kuna mchezaji katika wale watatu wakamshawishi wakabaki naye.
Alikula raha za Yanga kabaki huko huko.
Shaban Ramadhani ufundi. Kwa hiyo ninachozungumza ni mechi nyingine ambayo watu wanakwenda kukutana.
Sasa
ni mechi ambayo kila mmoja anajua taswira yake kwenye ligi anakwenda kuitengeneza kutokana na hiyo mechi. Mimi naamini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili atupe afya njema.
Tukutane Alhamisi.
Msimu ulioisha mlimchangia kumpa alama 6, akiwatwanga 5-1, akawalima 2-1. Msimu huu mnaingia na kikosi kipya, wao wakiwa na maingizo machache, lakini nyinyi almost kikosi chote ni mmekivuruga na mmeanza upya, benchi la ufundi ni jipya. Hakuna namna ambayo inawatia hofu
Kwanza niseme yaliyopita Chindwele tugange
yajayo.
upya. Huu ndio unakwenda kutuweka sisi kwenye mazingira mazuri. Hawa watu wanaozungumza kwamba kikosi chetu sisi ni kipya ni kweli, lakini kwa nini tulitengeneza kikosi kipya? Na hapo nazungumzia kwamba mwaka uliopita mlifungwa ngapi? 5.
Jumla 7.
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, ili upate maendeleo lazima kuna baadhi ya mambo ya kuumiza katika nafsi yako.
Una maana gani Kisugu?
Uliumizwa na zile tano.
5 zili
Leo ukihesabu wachezaji Simba tuwafungwa 5, wamebaki wangapi Simba?
Olobaki Ayubu, Shabalala, Kapombe, Mzamiru Yassin.
Kwa nini usipate tabu nusu na robo ya watu ambao sisi tuliofungwa walioshiriki katika ile ligi ya wamo?
Subiri sasa. Hawamo kwa sababu wameamua kuondoka, kwa sababu
Ndio nakuuliza wewe,
mimi sijui.
nenda mkawaambie kwamba wale watu wenu hawamo, mmewachukua wenyewe.
Mna maana gani Kisugu? Mbona unataka kutugombanisha na watu?
Tutege tutege mtego wa mbala, tutege mtego wa mbala, tutege mtego wa mbala, mtego wa mbala. Hawamo.
Una maana gani?
Kwa hiyo sasa hivi tuna chazi akina Kwatu, akina Debora Fernandes.
Ibrahim Baba.
Watu wametulia. Msitukumbushe haya, tukasema mengi, watu wengine wakashindwa kutusalimia mitaani humu. Toka Simba ianzishwe ite Simba, toka itwe Simba, sio sana, toka itwe Simba 71 haijawahi kufungwa goli 5, ndio mwaka jana. Na baada ya kutimiza malengo yao wakachukua wachezaji wao wakakaa nao wenyewe, wameenda kulipa fadhila. Au mnataka ndio tuongee, mnatafuta? Hatufungwi tena na wale wadudu sisi.
Kesho kutwa sio mbali Kisugu. Utapata kigugumizi kama juzi ulikuwa uongei. Jana tu pia ulikuwa uongei.
Mimi jana sikuongea, imeniuma kwa sababu niwahi kusema jamani, wao mabingwa hawa wa magumacho akaongopa. Rudia mechi yao juzi ukaangalia kadi nyekundu ilivyopatikana ile, watu walivyoona ngoma ngumu ile, kapunguzwa mtu. Ngoja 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 ngoja. Wewe katika akili yako ulikuwa uwanjani, ndivyo sivyo, japokuwa ulisimama. Lakini wasiwasi ili uweze kujibu kwa sababu ulikuwa umesinzia, kamera nzito, kusimama saa yote alikuwa magumu. Wale walipata goli baada ya kuwa full au baada ya kupungua?
Baada ya kupungua.
Kwa nini walivyokuwa full walikuwa hawajapata goli?
Kwa sababu
Michezo ile ndio inafanyika hata kwenye ligi. Lakini mwaka huu bodi ya ligi iko sawa sawa, iko vizuri ujue. Kuna VAR mwaka huu. Mwaka huu anakwenda kupatikana bingwa wa kweli kwenye nchi, sio bingwa wa magumashi.
nikitokea ni Yanga kawa bingwa.
Ika huwa sisimami katika neno ikitokea
Kitokea. Sasa tunazungumzia ajayo.
mimi.
Ikitokea ni Simba.
Ikitokea kwenye Simba hamna sema bingwa Simba, ikitokea vipi?
Ikitokea kawa Yanga.
Ikitokea hamna.
Kwa hiyo ikitokea ni Simba hiyo hiyo.
Wala Simba ikitokea hamna sema Simba bingwa, hakuna kutokea.
Simba bingwa.
Hey.
Lakini GSM sema Yanga bingwa.
Akasema hivyo.
Na wewe unasema Simba.
Mwambie Kisugu kasema mwadanganya watu. Nenda kamwambie.
Anakusikia. Hii tayari imemfikia.
Amewadanganya Simba hii nyingine hii. Kwanza bahati nzuri mwaka wachezaji wetu wote hawana simu.
Acha bwana wewe Kisugu wewe.
Hawana.
Hawana simu.
Utapiga muda gani? Kwa hiyo ambieni wasipate tabu.
Kwa nani alikuwa anapiga simu?
Wala mimi sina maneno ndugu yangu.
Bwana, umemaliza ndugu.
Safi, nami niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi nzuri.
Maliza na hili Kisugu. Watu wengi wamemfananisha kocha Fadlu na Gamondi, lakini Gamondi ni kocha ambaye alisifiwa na kocha wa sasa hivi wa Wydad Casablanca Mokwena. Alisema kwamba ni kocha mzuri sana ambaye ana mbinu kubwa sana ambazo hata kuzichanganua kwa kocha wa kawaida ni ngumu sana. Kwa kocha Fadlu, yeye ndo mara ya kwanza kuwa kama ni head coach kwa timu ya Simba, anakutana na kocha ambaye ni mzoefu naye alikuwa kama vile, lakini yeye alikuja sasa hivi ana uzoefu. Unafikiri anaweza kumzuia Gamondi na timu ya Yanga sasa hivi?
Gamondi acheze, anatoa mbinu za uchezaji. Fadlu pia acheze, anatoa mbinu za uchezaji. Leo nakwenda kuzungumzia Mokwena ndio kocha mkuu wa timu gani? Wydad.
Naam, naam.
Sio? Kocha mkuu wa Simba hivi sasa ametoka timu gani?
Raja Casablanca.
Raja Casablanca, sio? Leo unapokwenda kuizungumzia Raja na Wydad, unakwenda kuwazungumzia watu ambao wanapiga bato wote kwenye ligi moja. Jiulize kwa nini Mokwena amekwenda sasa hivi, wakati anakwenda pale Mokwena, kocha wa Simba Fadlu anaondoka. Maana yake kocha wa Simba ni mkubwa zaidi kuliko yeye.
Lakini alikuwa ni kocha msaidizi.
No doubt. Sio shida.
Unajua kuna tofauti ya kuongoza timu na kuwa msaidizi.
Nilichosema sisi tumemleta mwalimu Kishingo, hakuwa kocha mkuu kwenye timu yote Tanzania duniani. Amekuja Simba amekuwa kocha nini? Mkuu. Mafanikio alikuwa ameyapata.
Lakini ukiangalia
Nasema mafanikio alikuwa ameyapata.
mafanikio amepata
Kwa hiyo ndio maana nikasema mwalimu yeye atatengeneza mbinu zake na mwalimu atatengeneza mbinu zake. Watu 11 ndio watakaingia kwenye nini? Kwenye pichi kwenda kupambana. Na kwa bahati mbaya mwalimu uliyemzungumzia kutoka South Africa ambaye hivi sasa anafundisha Raja, si ndio?
Wydad.
Wydad walishawahi kukutana na Bato na Fadlu kwenye timu moja. Maana yake anazungumzia mwalimu ambaye alikutana naye kwenye timu moja. Maana yake waliwahi kupiga nini? Bato.
Kwa hiyo haikuogopeshi kuingia.
Hainipi wasiwasi hata pressure. Na ili ukitaka kuamini maneno yangu, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kesho kutwa.
Usikimbie bwana Kisugu.
Sina sababu ya kukimbia mimi.
Na kocha bwana Gamondi amesema hana muda wa kupoteza.
Tumetumwa kwenda kusafisha jiji, ondoa mabango. Safisha jiji, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ondoa mabango. Huku Mavambo, huku aga
Safisha jiji, semeni waandishi malizeni. Safisha jiji, ondoa.
bango.
Mbona hapa sauti haitoki?
Kisugu, lakini timu haina muunganiko.
Nasema hivi, safisha jiji, ondoa, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mchezaji mmoja mmoja.
Haya.